Unadhani ni kitu gani ambacho Simba Sports mmezidiwa na watani zenu Yanga sasa katika msimu huu?
Usajili bora. Yanga safari wana usajili bora sana, kila eneo limeenea, alafu walikuwa na mwalimu bora vile vile. Usajili bora pamoja na mwalimu na viongozi bora, hivyo huwezi kuvikwepa. Kwetu kuna shida kidogo, tulikuwa na usajili wa wachezaji ambao ni wa kawaida mno, ambao wengine wakustahili kuchezea Simba Sports Club. Lakini Yanga ukiangalia usajili wao kuanzia golini mpaka mbele ni watu ambao walistahili kuchezea Yanga na aina ya mwalimu waliokuwa naye. Mfumo wa Simba ulikuwa wa zamani wa mpira wa pasi fupi fupi, siku hizi haupo tena, umehamia upande wa pili, upande wa Yanga. Na Yanga Afrika ukimwangalia Gamondi mpira nao, ukiangalia Simba plani mwalimu ya Gamondi siku zote ni ya pasi fupi fupi, ambao Simba zamani ndio walikuwa na huo mpira. Kwa hiyo unakuta Yanga sasa hivi wakicheza wanafurahisha, mpira unafurahisha na wanashinda. Hiyo tukubali. Sasa kuna ndugu zetu wengine ukweli hawataki kukubali. Ukweli lazima ukubali kwamba Yanga safari wana timu bora. Safari sisi timu bora hatuna. Hatuna timu bora, hatuna kocha bora na viongozi bora vile vile hatuna. Yaani vitu vitatu vyote hivi hatuna.
Unazungumzia kocha bora, ukumbuke kwamba ulikuwa na kocha ambaye alikuwa anashika nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika, Benchika. Unazungumzia ndani ya Simba ndio aonekane sio kocha bora.
Yule ni watatu kwa Afrika kwa ubora Benchika. Lakini sasa ubora unakuja mtu kocha akiwa na wachezaji. Kocha akiwa na wachezaji wazuri lazima ubora wake utaonekana. Kocha akiwa hana wachezaji wazuri ubora wake hauwezi kuonekana. Benchika ameondoka Simba akiwa na huzuni kubwa kwamba watu walikuwa wanatakiwa waletewe hawakuletwa. Ndio ile unakuta sasa watu walikuwa wanataka kuletwa ndio akina Jobe hao wamekuja, akina Fredi ambao vile wamemwangusha, na aina wachezaji waliopo na aina uongozi uliopo. Vyote vitu
Kwa maana hiyo ndio kusema kwamba uongozi na wachezaji ndio wamemwangusha.
viongozi, wachezaji wote wamemwangusha. Ile ni cheni. Uongozi ukisimama imara, kocha naye ataonekana mzuri na wachezaji watakuwa wazuri. Lakini viongozi wakiwa wanayumba, timu yote nayo itaonekana inayumba. Hiyo ndio shida ya Simba Sports Club. Mimi ninachohuzunika zaidi ni kwamba kipindi hiki ndio kujipanga kwa ajili ya usajili wa usajili ujao. Lakini mbaya zaidi sioni juhudi zinazoonekana. Tunamwona mwenzetu engineer anaenda Kongo, anaenda wapi, anatafuta wachezaji. Sisi naona kama vile tumerelax. Mbaya zaidi ni kwamba washabiki wa Simba sasa hivi wamekuwa wanyonge, alafu wameshakata tamaa na Simba yao kwa aina ya viongozi walioko madarakani. Mimi nilikuwa nashauri tena viongozi wa Simba Sports Club wajitathmini. Wewe ukiona jambo aliende unaweza ukaachia ukamwachia mtu mwingine akaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri Simba Sports Club viongozi wajitathmini, ama waondoke ama wabadilike. Lengo kubadilika kwa hii miaka waliokaa hawawezi kubadilika tena. Waondoke ama wabadilike. Na wasipobadilika mwaka kisha tena tutayaona kama tuliona mwaka huu.
Kwa maana hiyo kuna wasiwasi na mashaka ambao tayari mmeshaanza kuwa nao, hasa hasa katika kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, baada ya kuona watani zenu Engineer Hersi ameanza harakati za kutafuta wachezaji na nyie mnaona kwenu kumepoa.
Ndio. Na harakati ukiziona za engineer na harakati ambazo sio ni harakati ambazo ni mbaya zaidi kwa upande wa Simba. Harakati zake akishaenda Kongo akirudi ndio wao waliowaona wachezaji wengi ndio waona hapo. Ndio wao aliowaleta yeye, na bahati nzuri wamefanya vizuri kwenye ligi yetu na mechi za kimataifa. Mbaya zaidi hata Gamondi wao ndio walio point. Hatukutegemea kwamba Gamondi angekuwa na ubora wa kiasi hiki. Lakini tumeuona mtu kacheza finali, robo finali klabu bingwa Afrika, kachukua ubingwa ndio anauchukua ligi na timu unaiona inavyocheza. Timu inacheza na kama ina uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nasema uongozi wa Simba wabadilike. Wabadilike, wajitathmini, watafute kocha mwenye uwezo zaidi ili aweze kuiendesha Simba hapo ilipofikia na kutuletea wachezaji wapya ambao wana kiwango cha kuchezea Simba Sports Club. Mimi ndio ushauri wangu. Kingine ambacho Simba Sports Club wakifanye ni kuhusu wachezaji wanaowaleta. Watafute wachezaji ambao wamecheza klabu bingwa ama shirikisho, ambao vile vile sio wageni tena wa mashindano haya, kuliko kumleta mtu anakuwa ni mgeni kwenye mashindano mpaka anakuja kuzoea ligi imeisha. Sio umeona Fredi? Fredi anataka kuonekana wa moto lakini ligi ishafanya ishaisha. Kwa hiyo watafute watu ambao tayari walikuwa klabu bingwa ama shirikisho, ni wengi mno, ili waje wakave kwa wale ambao wataondoka, ili Simba iweze kufanya vizuri mwaka kesho.
Unazungumzia kwamba mtafute kocha, uongozi utafute kocha ambaye anaweza kuivusha Simba. Kwa maana hiyo nataka kusema ya kwamba kumekuwa na wimbo unaimbwa sasa hivi kwamba Juma Mgunda akabidhiwe Simba moja kwa moja. Wapo ambao kwa asilimia kubwa naona wanazungumzia hivyo. Nadhani ya kwamba Mgunda pia, kwa unachozungumza, unataka kumaanisha kwamba Mgunda pia hatoshi ndani ya Simba kuifanya Simba ifike yenye mafanikio ambayo wengi wanazungumza.
Sisi hata mimi mwanzoni nilikuwa mmoja wao, lakini Mgunda hatoshi kuiongoza Simba. Benchi la ufundi la Simba Sports Club linataka mtu ambaye ni tuseme ni professional. Tuseme ni mtu ambaye ana uzoefu wa mechi kubwa, mfano kama Benchika, Angeletewa watu kama kina Ibenge ambao klabu bingwa wao washaizoea, washachukua, washaenda nusu finali, hao ndio wanatakiwa waje Simba Sports Club. Mgunda ukimleta pale, labda umlete kwa ajili ya ligi tu, lakini mechi za kimataifa zinataka watu ambao wana uelewa mkubwa, ambao wamecheza nusu, wamefundisha nusu finali, wamefika nusu finali, robo finali, wamechukua ubingwa wa Afrika, ndio ambao makocha watawaleta Simba, Simba ikawa na mafanikio. Lakini sio Mgunda. Mgunda lazima aletewe mtu. Piga huo lazima aletewe mtu. Yule uwezo kumwacha kwenye mechi kubwa za kimataifa. Hata mimi mwanzo nilikuwa nafikiria hivyo kwamba tungemwacha Mgunda, lakini nimekuja kufikiria kwamba Mgunda ukimwacha kwenye mechi kubwa za kimataifa, wanasema kwamba ndio timu alipeleka robo finali, lakini kuna level inafikia lazima atafute mtu ambaye ana uzoefu na mechi kubwa. Mfano Benchika mpaka anaondoka hatuwezi kumlaumu. Huwezi kumlaumu tu Benchika aliondoka Simba kwa sababu ya uwezo mdogo. Hapana. Yule aliondoka kwa sababu ya kutoletewa watu. Ukimwangalia mtu kama Gamondi, Gamondi ni mtu ambaye tayari ana uzoefu, amekufundisha nani Mamelodi Sundowns ya South Africa, amefundisha kwa muda mrefu na mafanikio yalikuwepo. Kwa hiyo ndio watu kama wale wanatakiwa waje Simba, sio kuleta mtu ambaye hata siku moja timu hajawahi kupeleka hata nusu finali klabu bingwa Afrika, hata kuchukua ubingwa wa ligi hajawahi kuchukua. Kwa hiyo mimi ndio nashauri Mgunda atoshi.
Boli inatembea tofauti na Benchika, lakini pia toka alivyoingia Mgunda mechi 5 hakupoteza, bali ametoa sare mechi 2. Hapo nakwambia kwamba Mgunda anaweza tofauti hata na Benchika, kwa sababu mafanikio yake ndani ya mechi chache yanaonekana.
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli hata kidogo. Mgunda kama Mgunda unavyomuona, hiyo ni size ya ligi. Klabu bingwa Afrika kuna watu wanatakiwa watu wenye uwezo ndio waje waongoze klabu bingwa Afrika. Mtu ataniambia kwa nini unasema hivyo? Nasema kwa sababu kuna level inafikia, hata sisi hapa ilifika watoto tunasema kwamba tunataka tulete kocha mwenye uwezo mkubwa, hasa Simba Sports Club. Mfano huyu Mgunda ndio type za kina Minziro, ndio type za kina Julio, ndio type za kina Mwambusi. Sasa hizi type hizi kwenye mechi za kimataifa kuna sehemu lazima atafeli kwa sababu uzoefu hana. Uzoefu hana. Lini kachukua timu ikachukua ubingwa hata wa ligi, au kachukua timu ikaenda nusu finali, au ikachukua ubingwa wa Afrika. Nataka tulete mtu ambaye ana uzoefu na klabu bingwa Afrika, ambaye atakuwa sio mgeni wa klabu bingwa Afrika. Lakini Mgunda hawezi kutosha. Watu wanasema hivi kwa sababu ya ile njaa. Unajua ukishakuwa na njaa sana unaweza kusema lolote kwamba tulete hata huyo tuwe naye. Yaani watu washakata tamaa kuona hivyo, lakini Simba bado inahitaji kuwa na kocha ambaye ana uzoefu na mechi za kimataifa, hasa klabu bingwa Afrika.
Sasa wana Simba wenyewe hamueleweki, mnataka wapi? Uongozi ubadilike, mletewe kocha mpya, au wachezaji waondolewe waletwe wapya?
Ile ni cheni. Cheni inaanzia juu. Juu pakiwa na maelewano, hata wachezaji watakuwa na uelewano, hata kocha atakuwa na utulivu. Lakini juu ukishakuwa na tofauti, hata chini panakuwa na shida. Yanga Afrika sio kwamba wachezaji wapitisha sana, hapana. Lakini juu viongozi lao ni moja, kocha lao ni moja, mpaka wachezaji. Kwa hiyo lazima hiyo timu lazima ifanye vizuri zaidi. Simba Sports Club ni kwamba unakuta ndani ya wachezaji kuna shida, kocha labda ana matatizo, viongozi wenyewe kwa wenyewe wana matatizo, timu inasafiri na msemaji mwenyewe peke yake, timu iende na viongozi. Lakini Yanga Afrika unaona Yanga Afrika akienda utamkuta Ali Kamwe, utamkuta makamu mwenyekiti wa Yanga, injinia mwenyewe utamkuta rais wa Yanga, kokote kule anakoenda. Ile nayo inaleta morali ndani ya timu, morali ya wachezaji. Lakini timu unamwachia msemaji, ni kwamba hii timu kama wameisusa, ama viongozi wa Simba wana kazi nyingi, ama wenyewe wataki kusafiri na timu. Lakini unapokuwa Simba Sports Club inatakiwa mwe bega kwa bega na wachezaji kokote wanakokwenda. Lakini nashangaa mechi za kimataifa mbona wanasafiri, lakini za ligi wao wasafiri. Kokote kule utakuta tu ni msemaji ndo anakuwepo pale. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, Simba kama viongozi wana wamechoka, waachie tu waje watu wengine. Kwa nini waangalie sana kukaa ndani ya Simba kuna kitu gani? Mnaiacha tu, mnatafuta watu wengine wanakuja wana recover. Kwa sababu ile Simba ni ya wanachama, sio ya mtu. Simba ni ya watu wote. Ukishaona unashindwa, anakuja mtu mwingine anaongoza. Lakini watu wanaangalia utafikiri timu kama ya kwao. Mtu mpaka anaambia toka stoki, toka stoki. Wewe unataka nini? Ondoka aje mtu mwingine aiongoze Simba. Hata ile kuambiwa kila siku tu, hata hiyo familia yako itakuwa inaona tena. Kila siku baba ondoka, unaambiwa ondoke, kwa nini uondoke? Si unaacha tu una nini? Mbona kama mimi mpango wangu sasa nataka niongoze Simba mpaka leo. Mpango wangu nataka niongoze Simba Sports Club.
Mzigo upo?
Mzigo upo. Mzigo upo na mipango ipo. Alafu ni msomi.
Unataka nafasi ya geni au ya Mo?
Mimi nataka nafasi ya nani ya Mangungu, mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti wa Simba.
Uchaguzi unaokuja najitosa na kuna watu wananiunga mkono na nataka nigombee Simba Sports Club, niwaonyeshe kwa mifano, sio kwa maneno, kwamba Simba inataka iongozwe vipi.
Watu wengine wajua kwa sababu wanijui, wakisema huyu jamaa anazungumza kama nani? Hakuna mtu ambaye yeye ni permanent wa kuongoza klabu ama mtu aliyeteuliwa kwamba huyu ndo anafaa. Mwanachama wa Simba yoyote mwenye sifa ya kugombea anaweza akaongoza klabu yetu ya Simba Sports Club.
Ukuta ya Mangungu mashabiki wa kukataa.
Mimi nakwambia hivi, ukifanya vizuri mashabiki automatically wanakuja tu. Kwa sababu Simba hii nataka iende finali klabu bingwa Afrika. Na ubingwa Afrika watachukua nikikabidhiwa mimi. Kwa hiyo ndio maana sasa najipanga kwa uchaguzi unaokuja, nigombee kama mwenyekiti wa Simba Sports Club. Na nitaiongoza watu wenyewe, sio wanielewe vizuri, watanielewa kwenye matendo kwamba Simba ni hadithi gani. Mimi ninavyokuambia, kuna vitu mimi naviona kabisa vina miss ndani ya Simba ambavyo hata nikiwapa ushauri hawafanyi.
Kampeni hizo.
Sio kampeni. Yaani ni kwamba moja kwa moja naona kwamba wala watoshi. Kuna vitu naviona kabisa hii hapa nikiongoza itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na ubingwa Simba anachukua ligi na kila bingwa. Nikwambie kitu changu, mipango ndo kila kitu. Pesa sio kila kitu, ila mipango. Ukiwa na mipango pesa waga inafuata nyuma. Sio kuwa na pesa afu mipango ikaja nyuma utafeli. Kwa hiyo unakuta Azam ana pesa mbele lakini mipango hana. Ndio Azam unashangaa anafeli. Wewe ushangae Azam ina gym. Azam ina swimming pool. Azam ina hostel. Azam wana viwanja vyao. Kila kitu kipo ndani ya cha Azam. Shangaa kwa nini wanafeli? Wale wanafeli kwa sababu ndio hiyo nakwambia mipango hawana. Sasa mimi vyote viko humu, mipango na fedha. Vyote ninavyo. Kwa hiyo mimi nitaifanya kwa mpigo. Kwa hiyo mimi nitaiongoza Simba kivitendo, sio maneno mdomoni. Mimi mwenyewe.
Bwana mchungaji, neno lako la mwisho hasa katika stori hizi za leo. Neno lako la mwisho ni lipi hasa kuelekea katika mechi ambazo Simba za kumalizia msimu? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye msimamo uko nafasi ya tatu. Na Azam baada ya kushinda mchezo wa jana amekupita tena akiwa anaongoza tena. Neno lako la mwisho ni lipi? Kwa sababu wasiwasi umekuwa mkubwa, huenda usimalize katika nafasi ya pili na kushiriki katika hatua ya Champions League msimu ujao kimataifa.
Ni kujitahidi tu, kwa sababu itakuwa ni aibu iliyoje kama nitashika nafasi ya tatu. Ni viongozi waliopo wafanye wanavyofanya, hata hizi mechi mbili tatu tuweze kushinda ili tushike nafasi ya pili kuliko kudondokea nafasi ya tatu, itakuwa ni fedheha na aibu kubwa. Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports Club na mwalimu Mgunda ajitahidi anavyojua yeye, hizi mechi zilizobaki amalizie tushinde, and then tuweze kupata nafasi ya pili tushiriki mechi za kimataifa kuliko kushika nafasi ya tatu, itakuwa ni aibu ya mwaka. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo, wajitahidi viongozi wajipange pamoja na wachezaji wajitahidi hata kujitetea ile jezi tu ya Simba ile. Ile jezi ya Simba ile waitetee kwa kutumia nguvu zao zote wachezaji, wavuche jasho ili mradi tushike nafasi ya pili kuliko kupata nafasi ya tatu, itakuwa ni aibu kuliko watu wanavyofikiria. Mimi ndio ushauri wangu kwa viongozi.
Ushauri wa mchungaji, wachezaji wapambane ili mradi washike nafasi ya pili waweze kucheza michuano ya kimataifa. Wakifeli hapo itakuwa ni aibu kubwa. Mchungaji, shukrani.
Asante sana.